President Moi was at the Thanksgiving prayer service at Litein High School in Bureti, where he hit out at politicians who have started forming alliances ahead of the 2012 elections. Moi singled out the KKK alliances, which brings together the Kalenjin, Kamba and the Kikuyu.
Kwamba baada ya mimi kuwa rais wa Kenya sitawahi kusema naunga kabila mbili au kabila tatu. Mimi ni wa wote katika Kenya.
Moi called on the leaders from the Rift Valley to rejoin KANU that he said had a national rather than a tribal outlook.
Mimi mwenyewe ndio life, nina life member. Wengine wana haya kusema ni KANU, lakini mimi ni wa KANU, na nimeuliza Wakalenjin wote waingie chama hicho, kwa sababu watu wote katika Kenya wako katika chama hicho.
Also at the function was Roads Minister Franklin Bett, who said he would remain in ODM and would not be pushed to join what he dismissed as tribal alliances.
Lakini nitasimama mahali nipo mpaka wakati ya kura mwezi mwaka wa 2012. Wakati huu tufanye kazi, tuhudumie wananchi yale tulipromise.
KANU Secretary General Nick Salat called on the Kalenjin community to be cautious about the formation of a political party said to be of their own, saying the community risks being alienated from the rest of the country.
Kama ni mambo ya amani, kama ni kuunganisha jamii, haiwezi kuunganishwa kisiasa. Kama kulikuwa na mgorogoro baina ya majamii, lazima uhusishe wazee.
Leaders said to be fronting the KKK alliance have, however, denied any such political grouping, claiming that it was being used by their opponents to taint their political image. Mwendo Kiogora, KTN Prime.